Mbeya nyumbani, wamekuwa wakinisupport siku zote, lakini ukiacha hivyo as Wasafi Bet, nafikiri ndo kampuni pekee ambayo inaweza kukuletea hawa cream artist wote ukafurahi nao. For us sio tu kuhusiana na nyie kucheza, lakini nataka pia mburudike. Na unavyojua sasa hivi tumeanzisha casino kwenye application yetu. Na apart from that unaweza kubeti hata kama ukiwa na kitochi. But Wasafi Bet ni kampuni ya kutoka nyumbani Tanzania. Ndio maana ina vitu ambavyo vinazingatia vya Kitanzania. Huwezi kukuta kampuni nyingine ya betting ikakuandalia event kama hivi, ikawathamini bajaji na bodaboda, ikakuletea top artists wote hawa, mcheze mbeti kwa pamoja, muenjoy. Ndio sababu na maana halisi ya kuwa kampuni ya kutoka nyumbani.
Kabisa.
Na ndio maana tunaambia kwamba supportini vya nyumbani ili muenjoy zaidi. Tuko Mbeya leo. Na maana kusingekuwa kuna Wasafi Bet tusingekuwa hapa leo.
Mwitikio wa watu ambao umekuwa ni mwingi sio tu katika viwanja kushuhudia michuano ya Wasafi Bet, lakini pia hata kwenye kutaka kujua jinsi ya kubeti. Kinachofuata zaidi sasa hivi ni burudani ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiria katika viwanja vya TIA. Una kipi cha kuambia wana Mbeya?
Mbeya nyumbani, na Mwenyezi Mungu akinibariki mwaka huu tunataka tupate msanii mwingine pia kutoka Mbeya. Tumepata msanii mzuri mkubwa anatuwakilisha vizuri Tanzania kutoka Mbeya, Vanny Boy, Rayvanny. Na tunataka tupate pia mwingine. Kwa napokuja Mbeya, siji tu Mbeya, nakuja nyumbani kwetu, nakuja Usafini. Kwa hiyo kama tulivyompata mtu kama Rayvanny, tunataka tupate mtu mwingine ambaye tumpeleke Usafini, tumpeleke next level, tumpeleke yani hapa tuko home. Na ndio sababu nawasema kila siku ukisupport Wasafi, umsupport Diamond. Una support yani vitu vya nyumbani. Imagine leo tuko Mbeya. Mimi sikumbuki mara mwisho. Mara mwisho nilikuja hapa kwa sababu event ya Vanny Boy. Ndio mara mwisho. Na leo nimekuja kwa sababu ya Wasafi Bet. Kwa hiyo ukitusupport sisi, kadri unavyotusupport utatuona kila siku, tutaenjoy kila siku, wasanii tutatoka kila siku. Yani sisi ni watoto wa nyumbani na tunafanya hili kwanza kwa sababu ya heshima nyumbani. Yeah.
Tuanzie hapo hapo kwenye kuongeza wasanii. Labda unafikiria kuwa haraka haraka kureplace msanii WCB Wasafi mbali na wasanii ambao wametoka Rayvanny na Harmonize?
Tuko hapa kwa sababu ya Wasafi Bet leo, na sio kwa sababu ya kutoa content zingine. Kama umekuja kwa sababu ya kusupport Wasafi Bet, karibu. Kama unataka kiki kwenye blog yako kwa sababu ya vitu vingine huwezi kuvipata kwa bahati mbaya.
Dereva bodaboda wa Mbeya pia wanakusubiri Diamond.
Leo tuwasupport watu. Wajua watu wametuunga mkono sisi kama Wasafi toka tunaanza. Na sisi Wasafi jukumu letu, hii Wasafi imeanzishwa na mtoto kutoka mtaani Tandale. Na kadri siku zinazozidi kwenda nazidi kutoa watu kutoka mtaani. Na sisi kama Wasafi tunasema watoto wetu wasanii. Sisi kama kuna mtu mmoja anaitwa Stan Lee. Ukimgugo Stan Lee ndo mimi. Yaani Stan Lee yule ndo katengeneza wakina Batman, Spider-Man, sio The Hulk, sio nani. Ndio lengo letu sisi. Tunataka Tanzania iwe na watu ambao dunia inawazungumzia. Na Mwenyezi Mungu atubariki. Kuna nchi zingine of course zina push sana, lakini sisi kwa umoja wetu tutafika na tunafika. Yeah.
Yes, ukubwa wa wana Mbeya na mapokezi yao kwako wewe unakupa changamoto gani labda?
Hamna changamoto, mimi kutoa burudani tu, nina mawe mengi, nimeachia 4 juzi kati hapo. Kwa nitapiga ngoma zote leo, watu tukutane kwanza pale City Pub. Tuna pre party pale, tunapiga picha, tuna enjoy, tunapeana namba. Kuna watu wamekuja huku wako single ujue. Kuna wanawake wako single, kuna wanaume wako single.
Single wako single.
Shika kwa makini, kwa watu huwezi kujua labda mtu anapata mke huko anapata mume huko. Tukutane City Pub iliyo kwenye hilo swala, namba ziko wazi. Tuweke wazi. Si mzite, picha ziko wazi na unajua mbele ya Mbeya atapigwa mtu kama ngoma.
Maisha hiyo.